Inasomeka Ihefu Sports Club, timu ya mchezo wa mpira wa miguu iliyopo hapa Mbarali mkoani Mbeya. Kwa jina la utani wanaitwa Wajukuu wa Mbogomaji. Tuko hapa sebuleni kwao kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwenye ule urejeo wa kumbukumbu iliyowapoteza vijana wa aliyekuwa kocha wao Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, wakati wakielekea kuitafuta unbeaten ya 50. Yote yalikoma hapa na yaliyobaki yakawa historia. Ni dimba hili ambalo liliwafanya wananchi waishie kwenye michezo 49 bila kupoteza kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Historia yake ilikoma katika dimba hili, lakini yote ni kwa msimu uliopita ambapo licha ya kupoteza hayo yote, lakini bado walitawazwa kwa machampioni wa ligi ya kandanda ya Tanzania Bara. Kwa mara nyingine tena wanarejea katika dimba hili la Highland Estate kuzisaka alama tatu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wananchi Yanga Afrika wanaingia katika mchezo wa hivi leo jioni ya leo wakiwa na kumbukumbu ya kucheza michezo mitatu iliyopita na kufunga jumla ya magoli 11, kuondoka na alama 9, huku akiwa hawajaruhusu goli lolote mpaka wakati huu. Wanakwenda kukutana dhidi ya Ihefu Sports Club ambao wenyewe wamecheza michezo mitatu, miwili wakicheza hapa nyumbani wakipoteza mmoja na kushinda mchezo mmoja, na mwingine wa ugenini kule Kigoma dhidi ya Mashujaa wakipoteza kwa magoli 2-0. Hapa kwenye uwanja wao wa nyumbani tayari wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya Geita Gold kutokea pale mkoani Geita. Leo mchezo wao utakuwa katika mazingira ya namna gani? Saa 10 za jioni tunasubiri kuona kipenga cha mwamuzi kitakavyokwenda kutuonyesha ule uhalisia wa mbungi kati ya mwalimu Miguel Angel Gamondi raia wa Argentina dhidi ya mwalimu Zuberi Katwila mzalendo wa Kitanzania, kocha aliyehudumisha maisha yake makubwa ya mchezo wa mpira wa miguu akiwa na kikosi cha Mtibwa Sugar. Anawanoa vijana wa Ihefu Sports Club akichukua koba ya mwalimu ambaye kimsingi karibuni tu hapa walimuondosha kwenye msimamo ama walimuondosha Ihefu, walimtimua mwalimu wao. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia hali ya uwanja wa Highland Estate wakati huu baada ya kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo ambapo Dar es Salaam Young Africans watakwenda kuumana dhidi ya kikosi cha Ihefu Sports Club, Ihefu wakiwa wenyeji. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia pembezoni mwa uwanja huo ukiwa unashuhudia benchi ambayo watakwenda kukaa wachezaji pamoja na viongozi wa benchi la ufundi, lakini pia vivyo hivyo hali ya uwanja jinsi ilivyo. Nyasi ziko murua kweli kweli, kijani kile kinachoashiria Green City yenyewe, kwa maana ya kwamba kijani kinachoashiria muonekano wenyewe wa kijani wa jiji la Mbeya kinaonekana kikiwa mujarabu, wastani wake ukiwa umefyekwa vizuri kweli kweli, kuashiria kwamba sasa wako tayari kwa mpambano. Vijana wa jukuu wa Mbogomaji wako tayari kwa ajili ya vita, wako tayari kuzisaka alama tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo kimsingi wanakwenda kuzisaka kwa mara nyingine tena baada ya kuzipoteza kwenye michezo miwili kati ya mitatu iliyopita. Walioko mbele yao ni wananchi Yanga Afrika. Bila shaka kumbukumbu za mchezo wa mwisho ambao walicheza hapa zinaweza zikawa na furaha kwa upande wao kwa kuwa walishinda magoli 2-1, lakini ni kikosi cha enzi hizo kikiongozwa na mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi. Wakati anakwenda kukutana na Muargentina. Wakati ule alikuwa Mtunisia na sasa ni Muargentina Miguel Angel Gamondi. Itakuwa katika mazingira ya namna gani? Tutasubiri dakika 90 zitakavyokwenda kuamua. Na hili ndio benchi la ufundi ambalo kimsingi hili litawapokea wananchi Yanga Afrika. Huu ni upande wa kulia kutokea magharibi mwa uwanja ambako kimsingi anakaa timu, na lile ulilolishuhudia awali lilikuwa ni benchi la timu mwenyeji ambalo hukaa upande wa kushoto magharibi mwa uwanja. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wakati Highland Estates ikiwa inasomeka hivyo. Papa ni kwenye jukwaa la VIP. Hapa ndipo ambapo watakaa viongozi Wa timu mbalimbali pamoja na mashabiki watakaolipia tiketi zao za VIP ndipo watakaa hapa kwa ajili ya kushuhudia mbungi hili la mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kumbuka ni uwanja huu uliomtoa meneja bora wa msimu uliopita na aliyechukua tuzo ya msimu kama meneja bora wa viwanja kwa msimu mzima mwaka 2021, 2020 na 2022, 2023. Hii ni 23 24 tena tumerejea hapa. Bila shaka mazingira yake yanaendelea kuboreshwa kwa sababu meneja yuko tayari kwa ajili ya shughuli hizi. Ni meneja anaingia mwenyewe kwenye kazi zake, yeye hatumi vijana, yeye yuko mwenyewe kwa ajili ya shughuli zake. Na hapa na shaka uwanja unavutia, burudani itakwenda kuonekana, na bila shaka soka la Kiargentina dhidi ya soka la kizalendo kutoka kwa mwalimu Zuber Katwila zitakuwa likionyesha ule uhalisia wa namna gani ambavyo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ilivyo na ushindani wake jinsi ulivyo. Mimi naitwa Alhaji Zuber Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Endelea kushuhudia Ayoma TV wakati huu tukiwa tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kwenye taarifa mbalimbali, ripoti mbalimbali na maelezo mbalimbali ya habari za kimichezo, na hapa ni Highland Estates Mbarali mkoani Mbeya.